Aje mwana michezo, karibu tuzungumze na Mayele wa Mchongo ambaye kuna ngoma naisikia hapo inapigwa wa Mchongo hapa.
Wa mchongo hapa.
Umeweka mpaka nyimbo kwa ajili ya Mayele.
Kabisa.
Kumbe una kipaji cha kuimba.
Yani kwa furaha tu nijikuta kama na kipaji ninacho. Hii nyimbo nimemwimbia kaka Mayele.
Na kule Shinyanga,
Tunatetema.
Na kule Musoma,
Tunatetema.
Na kule Tabora,
Tunatetema.
Kule nyumbani kule sasa kwa Wasukuma kule.
Tabora kabisa kule. Ndio hii nyimbo waisikie kwamba bwana Msukuma mwenzetu bwana kamwimbia Mayele.
Hebu piga wa mchongo hapa.
Wa mchongo hapa.
Niambie.
Hebu shika, hebu shika.
Na kutetema umefundishwa.
Hiyo sasa.
Hii umetoa wapi idea hii ya kutengeneza wimbo kwa ajili ya Mayele?
Yani unajua ndugu yangu, yani watu hawajui tu jinsi gani mimi da hapa naishi kwa amani na furaha kwa sababu ya Mayele. Kwa hiyo saizi mimi huwa nawaza sana kwamba Mayele nifanye nini kitu kingine ili endelee kujua kwamba udogo ananipambania. Nikaona kwamba nimtolee na nyimbo kabisa.
Kwenye mchezo wa Yanga na Azam Mayele hakutupia, umekuja uwanjani lakini bado una matumaini haya. Niambie kwa nini upo na imani hii?
Kwa sababu kwanza sana nilijua kabisa kwamba kwa siku ya leo ndugu yangu Mayele kufunga itakuwa ni vigumu sana kwa sababu lazima atakamiwa. Unajua huku nyuma kafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo lazima watu wamweke mezani na wamzungumzie kwamba bwana Mayele hakikisheni kwamba asipite. Sawa? Kwa mimi nimekuja hapa tu la hatoto kumuona tu anapocheza cheza vile. Lakini kwa ushindi angeshinda ingekuwa vizuri na hivi angeshinda penyewe mimi kwangu ni vizuri tu. Wala hakuna kibaya kabisa.
Ndio. Niambie hawa ni kina nani hawa ndugu zako?
Huyu bwana huyu nilimtumia nauli kutoka nyumbani Tabora. Huyu bwana yupo kwangu mimi ni kama bodyguard.
Tabora.
Unajua mimi si mimi eti majitu sijui. Yaani mambavu.
Unalindwa.
Nalindwa lakini natumia nguvu.
Kwa nini unalindwa?
Unajua sio siri bana, sasa hivi sijiamini. Mimi sasa hivi blunt. Mimi sasa hivi star.
Kila unapokwenda sasa hivi watu wanapiga picha.
Mayele wa mchongo jamani, wa mchongo. Kwanza mademu. Acha kabisa. Kipande cha wanawake. Namshukuru Mungu kwa kweli. Japokuwa siwapate hata mmoja, lakini wananipenda najisikia raha.
Niambie unazungumziaje kiwango cha Mayele kwenye mchezo wenu na Azam?
Kacheza, yani Mayele kwa siku leo kwa kusema ukweli. Yani hajaperform vizuri kama ninavyomjuaga. Sawa, alafu na muda fulani paka ukataka kupishana na Aziz Ki. Ule mchezo mimi niliuona pale. Kwa sababu gani sasa? Mayele ana force apate njia Aziz Ki ampe. Inashindikana kwa sababu walimkamia kumkaba. Umeona? Kwa hiyo kaka yangu kwa siku ya leo kwa sababu kweli hajacheza mpira mzuri sana. Lakini sina wasiwasi kwa sababu bado uko mbele, tuna vimechi mechi kibao. Sawa? Kwa hiyo atafunga sana na nitaendelea kutetema.
Unawaambiaje wanaokuja?
Hebu play nyimbo.
Unaombeaje wanaokuja? Wanaokuja sasa kituo kinachofuata.
Wajipange. Wasione kwa sababu leo ndio tumetoka hivi wakajua kwamba Yanga kuisha. Hakuna. Yanga babangu saizi haina mpinzani. Yaani Yanga kwa Tanzania hapa hakuna wa kuifunga Yanga.
Wa mchongo hapa.
Ndio mimi hapa. Zogi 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 zogi.
Ina maana gani hiyo?
Njoni. Yaani njooni. I say nataka nitafute show. Yaani nikipata mtu mimi niweke show ndio utaelewa na maana gani ya nyimbo. Yaani kwamba njooni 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 tushangilie. Ndio maana ya zogi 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 wa mchongo hapa.
Hii Mayele kaisikia hii nyimbo?
Bado kwa sababu sijaiachia bado. Na yule unamuona anamuelezea kabisa nani unamuelezea nani? Yo momu huyu naye kaimba huyu.
Umeimba?
Mimi nimeimba baba, amenipa kolabo mjukuu wangu.
Mimi hapa nimempa.
Ilikuwaje?
Alikuja na wazo na mimi nikasema sio vibaya, tulitendee kazi. Akanitumia nauli kutoka Tabora nije tuimbe pamoja.
Na wewe Tabora unatokea. Niambie ikawaje kwenye nyimbo?
Kama hivyo ilivyokuwa kwenye nyimbo ni kwamba mjukuu wangu amepita. Amepita huyu baba. Nikasema sio mbaya, na mimi mjukuu wangu acha na mimi nitie mistari. Unajua zamani na sisi enzi hizo za mkoloni tulikuwaga tunaimba imba. Akaniambia pita.
Umeanza lini kuishabikia Yanga?
Mimi nimeanza kitambo toka nikiwa niko tumboni kwa mama yangu.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Mzee Ngonde.
Mzee Ngonde, unazungumziaje mchezo wenu na Azam? Kama mlikuwa mmepigwa na kitu kizito, lakini bahati nzuri mambo yamekuwa mazuri kwa Feitoto, magoli mawili yamekuja.
Ni kweli hali ilikuwa tete, uongo dhambi. Hata mjukuu wangu nilivyomwona pale nikaona moyo wake unatetema, unatetemeka kutokana na game ilivyokuwa imetuelemea kipindi cha kwanza.
Plani zenu zikoje sasa na huu wimbo wenu?
Plani zetu na huu wimbo wa mjukuu wangu uende mjini, na watu wa kuupeleka mjini ni watu kama nyinyi.
Mayele unasemaje, Mayele wa mchongo?
Yani nataka hii nyimbo, sawa? Hii nyimbo kipindi Mayele yupo hii Tanzania. Hii nyimbo ndio iwe chachu ya watu kuamsha. Sawa? Ume nimeweka kutetema kabisa yani. Sawa, anapofunga Mayele ndio nimeweka hiyo nyimbo kwa kazi hiyo ya kuamsha mashabiki wa Yanga sasa. Kwa hiyo hii nyimbo itakuwa pendwa. Hii nyimbo itafunika nyimbo zote za Yanga.
Ndio. Ndio. Wanayanga wenzako unawaambia nini?
Yani mimi nawaambia kwamba tukio la leo, game ya leo, kwa sababu maumivu yapo kwa mbali, kwa sababu tushatoka na matokeo mazuri. Kwa hiyo tuna nguvu bado ya kupata kausingizi kwa kusema ukweli.
Ndio.
Lakini ni kwamba tusimpe mchezaji yoyote ule ubaya kwamba alifanya hivi, sijui alifanya hivi. Sawa. Wote wamecheza vizuri, kina Aziz Ki, sawa, Likaka Faisali, sawa, na blaza wangu Mayele. Nampenda sana blaza, big up sana kwako blaza. Thanks kwa kusoma, kwa kusema kweli Kiingereza sijui. Kwa hiyo naweza nikaongea nikatukana. Kwa hiyo naongea tu Kiswahili kaka. Nakupenda sana kaka Mayele. I love you. Mambo.
Ulikuwa unaniambia una chat na Mayele. Mna chat nini?
Kuchati na Mayele yani ni kwamba najua blaza aliniambia kwamba game ili ikiisha tutaona naye tukae mezani. Ajue kwamba sasa kwamba mdogo wangu kwa hicho ulichokifanya sasa wewe nataka yani uishi katika mazingira fulani ambayo kwamba hata waandishi wa habari kukupata wewe wanapata tabu. Mtapata shida sana mimi kunipata. Hata Mungu aliposema kaka Mayele, mtapata shida sana. Kwa hiyo na mimi sasa hapa nasubiri kwamba game iliishe, nimpe kwanza chance kidogo apumue pumue kwa sababu kakusokuza yani unajua kukamiwa. Yaani najua sasa kakaangu ana maumivu maumivu.
Ndio.
Kwa hiyo namwacha acha pale. Baada ya hapo tunasema tutakaa wawili usiku kwa wali upepo. Sisi itakuwa ni wapi?
Tumalize. Hebu nipe kitu, nipe. Wa mchango hapa.
Kwa mchongo hapa zogi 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 zogi.
Imba hivi hivi.
Ihi! Tutukubane walelo makanza kwa kutetema kama Mayele. Hapo.
Baba
Halo. Yani kwa kweli.
nitajie verse za huyu. Hebu nipe verse ambazo ulikuwa unaongea mule.
Wa mchongo, unaonaje na usajili wa Yanga mwaka huu kiwenda kimataifa?
Ba. Yani Yanga ni ya moto, mambo yote ni moto moto. Yani Yanga mbele, mambo yote mbele. Na mwaka huu tunachukua wajameni.
Asante. Na Mwenyezi Mungu hakutuacha nyuma. Ametubadiliki akatuletea huyu Engineer Hersi. Anajua fitna na anajua kazi. Yanga twende mbele. Asante.
Yanga ni mbele kwa mbele. Ndio pesa ambayo kapita babu yangu. Kaua, anajua sana.
Niwatakie siku njema jamani.
Nashukuru sana ndugu yangu. Safi sana.
Basi poa.
Pamoja.
Asante sana.
Mzee Ndon,
Mzee Ngonde Kimamura.
mzee Mgonde.
Mzee Ngonde.
Limeisha hilo.
Asante.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.